Sasa na wewe leo jitafakari, ukiwekwa kwenye viwango ukapimishwa kwenye familia yako, tuanze tu hata kwenye familia yako, ni kitu gani ulichonacho kizuri kuliko mtu mwingine? Tukija kanisani, ni kitu gani ambacho unatambulishwa nacho kanisani kuliko mtu mwingine? Una nini? Yani una nini cha ziada? Una nini cha ziada? Tunapoongelea kwa habari ya una nini cha ziada, sio swala la fedha, lakini lazima tafuta kitu ambacho kinakutofautisha na watu wengine. What do you have? Viongozi wako nyumbani kwako, mama yako, baba yako, ni nini ambacho wanajivunia kwako ambacho yoyote ndani hana? Ukisoma hata kule kwenye, tutaona Mwanzo, Yusufu kuanzia kule hata kwa baba yake akiwa mdogo alivyozaliwa, anasema Yusufu baba yake akampenda Yusufu kuliko watoto wote, na akawa anamshonea kanzu, na kule kupendwa. Mwingine akasema mama yake baba yake alikuwa tu anampendelea Bwana. Yusufu alikuwa